Tumejiandaa vizuri of course katika muda uliokuwepo wa ligi kusimama kupisha mechi za timu ya taifa. Tumepata muda mzuri kusema kujiandaa na Azam na mechi nyingine kwa ujumla, kwa maana muda ni mrefu kidogo, tumepata kama wiki 2 na kuweza kuweka sawasawa kile ambacho kuwa tunataka tukapambanie alama tatu katika mchezo wetu na Azam hapo kesho. Kwanza lazima uwe na uvumilivu wa pande zote mbili, kwa maana unapokuwa unashinda unafurahi, lakini utakapokuwa unakosa vile vile uweze kuvumilia, kwa maana kufungwa. Kwa hiyo sisi tuko katika hali hiyo ya kutopata matokeo kwa kipindi kirefu mpaka kufika katika nafasi hiyo ya chini, lakini na wachezaji ambao kuwa wana experience ya kuweza kuvumilia hicho kitu, basi ni kuwajenga tu kisaikolojia kuweza kupambana kutoka pale ambapo kuwa tupo, kwa maana sio sehemu yetu salama, ukizingatia aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Kubwa tumejiandaa kutafuta alama tatu ama moja. Kwa hiyo hii alama nyingine ambayo kuwa ya kutopata hii, Mwenyezi Mungu kama atajalia basi tutaipokea kama ilivyo, lakini sio kwa furaha zaidi. Kikubwa tumekuja kutafuta alama ambazo kuwa zinaweza katutoa pale tulipo. Huwezi kutoka pale kama upati alama hata moja. Kwa hiyo hata moja tukipata itatutoa, tukipata tatu nzuri zaidi kuweza kututoa katika hii sehemu ambayo kwa tulipo. Kwa hiyo wachezaji wamejiandaa pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, hata viongozi tumeagana nao kule vizuri na kutuhamasisha pamoja na kutembelewa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo yote hiyo ni hamasa ya kutuweka sisi katika mapambano ya dhidi ya mchezo huu na mingine iliyokuwa mbele kwetu.
For us, the league table is not doesn't give you the real level of the team. You can see the real level of the team at the end of the championship. That's not the case. We know that this team has a lot of quality with some very good players. So that's what we said to the player. Don't watch about the league table because it doesn't mean anything for the moment. And be focused on what we ask you to do and keep your concentration, because we know that this game tomorrow will be really difficult.
Any words for Azam FC fans?
We need them all the time. If there's something I want to say, thank you to talk about it, because I want to tell our fans thank you very much, because our last two games away, they were in the stadium, they helped the team, and that's really what's really fantastic. I hope they will come a lot tomorrow to watch the game, because we need our fans in the stadium in Chamazi.
Thank you, coach. Naam, alikuwa.